Yes, good afternoon, good evening from wherever you're watching. Tuko online medias kadhaa hapa maeneo ya Tononoka na tuko naye Bwana Koech. Bwana Koech, mambo vipi?
Yes. Poa sana.
Ehe, unafanyaje maeneo haya ya Tononoka?
First and foremost, naitwa Koech Justus Kimutai. I'm the current Secretary General, Kenya Coast National Polytechnic. So siku hii ya leo unaona comrades, hata ukiangalia upande huu ndo wanaondoka. Event ya leo imeisha. Leo tumekuwa na sanitization on how things are running in Kenya na in our institutions. So unapata kama hapa comrades are tired and they are fearless. Saizi washachoka na imefika mwisho. And it's high time we raise alarm as early as now so that you know that we are serious. Mambo na HEF, mlitoa HELB mkaleta HEF, hatukatai. HEF iko sawa kwa TVET schools na iko mbaya kwa universities. So utapata watu wa TVET schools watasupport HEF, but watu wa universities watakataa because inawa oppress. So unapata pia the same same TVET schools watatoka mahali hapa leo waje wawaambie that hii HEF ni mzuri, lakini mfumo ambao unafanywa disbursement ya hiyo pesa ni mbaya, because unapata allocation inafanywa on January, alafu unapata pesa inaingia account kama September. Haitakusaidia because we are registering exams, na ukipata tukiregister exam na allocation imefanywa na pesa ijaingia, bado mtasumbuana na walimu.
Umesema HF, pole kwa kukatiza, lakini kuna mtazamaji ambaye anataka kujua HF ni nini?
Higher Education Fund. That is the new model yenye inatumika saizi. Walitoa HELB wakaileta HEF. So the problem with HEF ni kwa universities. Wamewaoppress sana. Mimi pia siko huko lakini I'm feeling for them. They are my fellow comrades.
What do you think the government should do about this matter kwa sahi?
What they should do is that Ruto anafaa aite kikao the same same aliita kama ile na asikize. Asikize because asikizi. Those are facts na kila mtu anaona. Ruto amekuwa akiambiwa, oh, tufanye hivi president, hii ni mbaya na hii na hii na hii, but he's not acting. So it's high time, Mr. President, just listen to us, tusikize, tunaumia. Hii allocations ikifanywa vizuri na kuna wanafunzi wanaumia in form of these allocations vile inafanywa. Allocation unapata mtu mwenye hata ako fiti analoketiwa pesa mzuri, but ule mwenye anaumia analoketiwa pesa kidogo. So fanyeni corrections please kwa hiyo kitu.
In which way do you think the president can engage with the Gen Z and the university people as per now? Because the last time you guys engaged with the president on Twitter space.
No. Space ye mwenyewe alitoroka na mliona. Si alitoroka kwa space. Tukaenda kikao tukaongea naye tukamwambia kila kitu but haja implement anything, hatuoni any changes. So it's high time tushuke ground ndo uone tuko serious.
Sasa kama ma Gen Z kwa sahii mnataka aje? Mnataka president afanyaje?
Sisi kama Gen Zs hatutaki story mingi. It's either Ruto afanye kazi na sisi na afanye vile tunataka or Ruto must go. Simple.
Kongamano hili limeweza kuandaliwa siku moja baada ya maandamano ya mashule. Je, unahisi kwamba kuna mtu ambaye anawafund nyinyi kulingana na tetesi ambazo zinatolewa kule nje? Je, are you funded to do all these things?
No, we are not. And I can tell you the fact is we are not funded. Ukiangalia comrades wote wamekuwa hapa, unaweza walipa? Can you even pay more than 10,000 students? Hapa tumekuwa na over 10,000 students. You cannot pay each and everyone hapa. These people are tired and they are more than tired, not even tired, they are more than tired. Wamechoka. Jamani Ruto, tukuambie nini ndio uelewe tumechoka. Njoo make sijui nyinyi mlisoma wapi jamani. Sisi wenyewe kwa shule saizi it's high time sijui tukuambie nini by the way, because tumekuambia, tumeketi na wewe kikao, umeelezwa na wewe mwenyewe wasikiza, waelewa, wataka tukuongeze nini jamani? Because tumeona hata advisors wako ni kama hatuwezi waita wapumbavu because wako right chenye wanasema, but sasa ni kama ni wewe ndio implement what they are telling you. So it's high time you listen to us or Ruto must go. Comrades power! Comrades power! Ruto aende asiende? Asipofanya kazi aende asiende? Asanteni.
Kwanza endelee. According to the statement which was provided by Eric Omondi is that part of his agenda is to collect the signatures. How is the collection of the signatures involving the comrades?
First and foremost, usisahau comrades ni watu walizaliwa kwa hii nchi, wamelelewa hii nchi.
Si eti walikuja shule tu kuja shule. Ni watu wamelelewa Kenya, ni watu wanapitia hizi changamoto zote tunapitia pia sisi. So they are legally citizens of Kenya. So please, hapa hata signature zikicollectiwa, we are ready to sign. Tuko ready kuandika. Kama ni signature tutaandika because hatuoni any difference between yeye kushika kikao na tukamwambia mashida zetu na saizi. Angekuwa mtu mwenye atatusikiza sisi, angekuwa asha implement vitu tulizomwambia hiyo siku ya kikao. So please, Mr. Ruto, tusikize jamani. We are here pleading, Mr. President. Mr. President, sijui tukuambie nini ndo tusaidie jamani.
A lady? A lady, you want to speak?
Mwanamke kwani?
Okay, thank you.
Why you running?
A lady.
Say something, why you running?
Introduce yourself, then you tell us.
Comrade Power.
Utuambie, you introduce yourself, unatuambia from which institution, okay?
Don't touch the mic.
Then katika kongamano hili umekuja kufanya nini? Sawa, twende.
I'm Leila from Mombasa, Kasarani.
Unaweza ongea Kiswahili?
Okay. Naitwa Leila kutoka Mombasa, nini Kasarani. Tumekuja hapo hivyo ku watch the show yenye Eric Omondi alikuwa anakuja hapo.
So, thank you. Thank you.